Walakinna Sheikh Ibn Baz hafidhahullah, wakati alikuwa bado yuko hai, lakini Ibn Baz rahimahullah ta'ala lam tajid indahu hadhihi almughalatat wattahawil, lam tujdi indahu hadhihi almughalatat wattahawil. Lakini Ibn Baz haya makosa na hivi vitisho vya kwamba dawa itakuja kupotea kwa sababu kakosolewa yeye, hivi havikuleta tija yoyote kwake yeye, havikumbadilisha. Kwa sababu anasema eti kwa sababu kakosolewa yeye dawa itaharibika, umoja. Ndo kama leo watu wanafikira hizo mbovu, akikosolewa shekhe fulani eti tunapasua dawa. Yani ni bora makosa yabakie watu yalinde, lakini shekhe fulani asikosolewe. Hapana. Naam. Akikosolewa dai fulani eti dawa inapasuliwa. Simenielewa? Kwani wewe ndo dawa, wewe ndo usalafi? Fahimu ili usikosolewe. Ibn Baz kakosolewa mangapi na dawa ikabaki na ikaimarika na heshima yake ikabaki. Albani kakosolewa mangapi? Kwani hatuzijui rududi za wanachuoni juu ya Albani? Fahimu. Ibn Uthaymeen kakosolewa mangapi? Lakini pia na wengineo ambao wamekosolewa, aimmatul arba'a, al-Imamu Abu Hanifa ni mangapi kakosolewa? Al-Imamu Malik mangapi kakosolewa? Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad wamekosolewa na dawa ikupasuka na dawa ilibaki hivyo hivyo. Sasa ukikosolewa wewe eti ndo masalafi wanapasuka. Nataka kupasua masalafi Tanzania. Umoja wetu wa masalafi haubaki kwa sababu ya mtu fulani, unabakia kwa kulinda misingi ya dawa. Misingi ya dawa salafia ikiimarishwa na umoja wetu utaimarika. Ama kufanyiana mudahana na kupakana mafuta na kufanyiana unafiki kwa sababu ya maslahi fulani au ndugu fulani alishiriki na wewe kwenye tatizo fulani, kwa hiyo asikosolewe. Hii ndivyo vinaharibu dawa, na haya ndiyo yamewafanya maizbi wasikubali dawa salafia. Fahimu? Wangapi walisema kwamba Barahiani akiguswa sunna inapotea kwa sababu kaipambania sunna. Na kweli Barahiani alipambana kwa ajili ya sunna, hakuna anayekataa juhudi zake. Alipambana kupambana na watu mbalimbali, simenielewa, alizunguka nchi nzima hii. Sasa akaghurika, akafikiri bila yeye hamna sunna inaweza ikaenda. Watu wakasema mkimsema yule sunna itadhoofika. Sasa watu wanatuletea fikira hizo kwenye dawa salafia, eti akikosolewa shekhe fulani kisa kaanza kufanya dawa muda mrefu yeye, kwa hiyo alindwe yeye, ila usalafi uchafuliwe, misingi ivunjwe, alinde yeye. Mtu analeta mambo ya kihizbi, anavunja misingi, anatetea wazushi, watu bid'a. Akikosolewa eti unashambulia masalafi. Hizi ni fikra mbovu. Fahamu tumeweka. Hatuwezi kutembea na fikra za namna hiyo. Ndio maana Sheikh Rabi watu wengi hawakumuelewa, ila walikuja kumuelewa baadaye. Fahamu tumeweka. Hakunyamazia ule uovu aliouona, aliukemea.